I am resigning. Fortunately, at this juncture, I am afraid that we cannot provide conclusive information on some of the questions the public.
Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, mambo yameanza kuharibika tena zaidi kwake naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki. Kulingana na habari ambazo tunaendelea kuzipokea ni kwamba huenda mwaka wa 2027 Profesa Kithure Kindiki atakaa kando ya serikali ya Kenya Kwanza na William Ruto hatamchukua kama running mate mwaka wa 2027 kwa sababu ambazo zinaonekana. Mtazamaji wangu, jambo la kwanza, William Samoei Ruto alikuwa amesema kwamba UDA itaangalia mwanamke 2027 awe running mate kwa sababu walikuwa wanasema kwamba wamekubaliana kwamba mwanamke akisimama kama deputy, mwanaume anasimama kama president. Mwanamke akisimama kama president, mwanaume anasimama kama deputy. Hiyo ndio ilikuwa agreement ya UDA na William Samoei Ruto alizungumza hivyo, mtazamaji wangu. So kuna uwezekano kwamba 2027, mtazamaji wangu, Profesa Kithure Kindiki atawekwa kando, na nadhani kwamba amejua kwa sababu recently hatuoni Kithure Kindiki akisema ile mambo yake ya fire si fire sana. Inaonekana kwamba ameanza kujua kwamba ile pana ambayo ilitumika kumfry Rigathi Gachagua, ile njia ambayo Rigathi Gachagua alipitishwa, ako karibu kuweza kupitishwa hiyo hiyo njia, na ndio maana nilikuwa nimekumuonya sana Profesa Kithure Kindiki kwamba usikuwa unamwataka Rigathi Gachagua kwa sababu hivi karibuni mtakuwa mahali pamoja, vile alitolewa utakuja kutolewa hivyo hivyo, na hii ni jambo ambalo ilikuwa imepangwa hata kabla kwamba Gachagua ataingia atareplaciwa na Kindiki na Kindiki pia naye atareplaciwa na mama fulani. Sasa huyo mama ndio nataka tuangalilie kwa sababu kuna tatizo hapo, kwa sababu tulikuwa tunasema kwamba Gladys Wanga ndio ana chances nyingi za kuweza kusimama kama running mate wa William Ruto 2027, lakini that was before Raila Odinga kuweza kupoteza maisha yake. Sasa baada ya baba kupoteza maisha yake, game ikabadilika na Gladys Wanga akatoka frontline akaenda huko nyuma, kwa sababu sasa Gladys Wanga hana uwezo wa kuweza kucontrol Nyanza region bila Raila Amolo Odinga. So mtazamaji wangu, kwa upande wangu naona sasa William Samoei Ruto amebakia na option chache. Kuna option ya kuchukua running mate kutoka Mlima Kenya, lakini hiyo iko na hatari kwa sababu anaweza akafanyiwa vile William Uhuru Kenyatta alifanyiwa na Raila Odinga 2022 kwamba wamechukua Martha Karua, lakini Martha Karua akashindwa mpaka polling station ya nyumbani, kwa sababu watu wa Mlima Kenya wakishaamua wanakuwa wanaamua na hakuna mtu ambaye anaweza akawabadilishia mawazo yao. So anaweza akachukua either kwa hao magavana watatu, huyo gavana wa Embu ama gavana wa Nakuru ama Susan Kihika ama Anne Waiguru, lakini hao wanaweza wakamdisappoint vibaya sana kwa kumfanya vile Uhuru Kenyatta alifanywa, mtazamaji wangu, na Martha Karua kwa sababu hakupigiwa kura nyumbani. Lakini kwa option ambayo naona kwamba inaweza ikafanya kazi ni William Samoei Ruto kuchukua mtu kama Winnie Odinga ama moja kati ya familia ya Raila Odinga, na Wakenya haswa watu wa Nyanza region wataweza kupigia kura William Ruto kwa sababu ama wanaweza wakapigia kura kama Winnie Odinga ndio running mate ili kuweza kuendelea kuipa pole familia ya Raila Odinga na kuwaambia kwamba baba yenu alipigania Kenya, so tunaweza tukawapa chance pia mkaweza kupigania Kenya. Lakini hiyo ni maoni yangu tu. Kwanza kabisa tutaizungumzia hiyo story kwa undani hapo mbele, lakini kwanza nataka usikize vile William Samoei Ruto alikuwa amezungumza.
Cecily Mbarire is the chair of UDA, not by default. It is deliberate and it is intentional. And one of the assignments she has is that we must, as a party, lead from the front, and we must make it in the rules, Madam Cecily Mbarire, that when Riggy G and myself tukifika hapo mbele na tumepangana, tumekubaliana vile itaenda, we must also agree that going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the running mate. And if a woman is a candidate, then a man can be a running mate. Okay? And we must also cascade it down to the governors. So, and we must be intentional and deliberate about it, otherwise it will never happen. And I know fellow party leaders in other parties will agree with us Because we all agree, because I'm sure the party leader in Wiper supported Wavinya, the party leader in ODM supported Gladys, and all the other party leaders supported their women candidates. So we will do this not because we want to do anything against men, but we want to balance so that we all move together. And Madam says, as you undertake that exercise, you will have my 100% support. And I know Governor Sakaja and my good friend Kimani Ichung'wah will also be supportive of that exercise. Much progress has been made, especially with regard to financial inclusion, with women remaining consistent in the uptake of various financial inclusion facilities and affirmative action funds. Out of the 21 million Kenyans who have borrowed from the Hustler Fund today, 10.1 million are women, constituting 48% of the fund's beneficiaries. Out of this, 8.8 million women have borrowed a total of 23 billion of the total of 47 billion already lent. And let me say that the average age of women
So mtazamaji, huyo ni Rais William Samoei Ruto akizungumzia kuhusu gender na akisema kwamba ni lazima ataangalia kama UDA, kama mtazamaji wangu UDA itasimamisha mwanaume president, deputy atakuwa ni mwanamke. Kama watasimamisha mwanamke president, deputy atakuwa ni mwanaume. Na hiyo ni jambo ambalo William Ruto hakuzungumza akiwa mjinga. Alizungumza akijua ukweli vile watakuja kufanya, na hiyo ni hata before Rigathi Gachagua hatolewa kama deputy president. Ndio ujue hii mambo ilipangwa kitambo sana. Yaani kabla William Ruto aingie kwa ofisi, walikuwa wamepanga vile watamtoa Gachagua, wamweke Kindiki, alafu wamtoe tena Kindiki, wamweke mwanamke before 2027. Unaona mtazamaji wangu, ile plan ambayo ilikuwa imepangwa hata kabla. So nimekuwa nikikuambia kwenye hii channel kwamba Gladys Wanga ndiyo mtu ambaye atakuja kuchukuliwa kama running mate 2027 na William Ruto, lakini kuna vile mambo yalibadilika baada ya baba Raila Amolo Odinga kuweza kupoteza maisha. Gladys Wanga alitoka kutoka frontline akarudi huko nyuma, kwa sababu Gladys Wanga bila Raila Odinga sio kitu Nyanza region. Kwa ukweli, tukiongea tu ile ukweli bila kudanganyana ama bila kuegemea upande wowote, Gladys Wanga bila Raila Odinga hawezi aka convince watu wa Nyanza region waweze kupiga kura mahali fulani. Hiyo itakuwa ni kujidanganya. In fact, Babu Owino ama Edwin Sifuna wako more powerful kuliko Gladys Wanga Nyanza region tunapozungumza sasa hivi bila Raila Amolo Odinga. So huyo nilikuwa naona kabisa kabisa huyo ndio mtu pekee ambaye angeweza mtazamaji wangu kuweza kuchukuliwa kama running mate 2027, lakini baada ya kifo cha baba huyo nikamweka kando. Nikabaki na option ambayo William Ruto ako naye sasa ni kuchagua mtu mwingine kutoka Mlima Kenya, ambapo pia inaweza ikakataa kufanya kazi. Na tukizungumzia Mlima Kenya tuko na watu watatu mtazamaji wangu, tuko na Gladys Wanga, tuko na huyu gavana wa Embu Cecily Mbarire, na tuko na Anne Waiguru. Although hao watu wa Mlima Kenya mtazamaji wangu, tukiongea tu ukweli wa mambo, hawatakuwa na ile impact kubwa sana 2027 kwa sababu William Ruto anaweza akachukua running mate kutoka Mlima Kenya, lakini akafanyiwa vile Uhuru Kenyatta walifanyiwa na Martha Karua. Unajua Martha Karua alichaguliwa ama alichukuliwa kutoka Mlima Kenya, lakini hakuna kitu alisaidia Azimio, kwa sababu hata polling station mahali ambapo alienda kupiga kura alishindwa na William Ruto. So hao watu wa Mlima Kenya wanakuanga na umoja ambayo mtazamaji wangu sio ya kuchezea, kwa sababu wakishaamua kwamba hawapigi kura hii side, yani hiyo story imeisha hivyo. Hata uchague nani kama running mate, hata uchukue nani, hata uchukue mtu wao kabisa, watapiga opposite. So hiyo ni jambo ambalo William Ruto anafaa kulijua before amchague Martha Karua, amchague moja kati ya viongozi au governors wa Mlima Kenya kama running mate. So kulingana na mimi, yule mtu ambaye anaona kwamba William Ruto ataweza kumwendea na amsaidie ni mtu wa familia ya baba Raila Amolo Odinga. Moja kati ya watu ambao wako familia ya Raila Odinga. Inaweza kuwa ni Oburu Odinga, inaweza ikawa ni Raila Odinga Junior, inaweza kuwa ni Winnie Odinga ambaye ndio ana chances kubwa sana, na inaweza ikawa ni Mama Ida Odinga. Moja kati ya hao watu achukuliwa kama running mate. Okay, tuseme yule ambaye anaonekana kabisa kabisa kwamba anaweza akasimama kama running mate, sana sana ni Winnie Odinga.
Raila Odinga anaweza, William Ruto anaweza akaamua kwamba wacha niende na Winnie Odinga kwa sababu watu bado watakuwa wanamuomboleza baba Raila Odinga, so wanaweza wakaamua, watu wa Nyanza region wanaweza amua kwamba ili kuweza kumcomfort ama kuweza kuipa pole zaidi familia ya Raila Odinga, wacha tumpatie mtoto wake Raila Odinga ili aendelee awe running mate. Akiwa running mate na kuhakikishia kwamba William Ruto atapata kura nyingi sana upande wa Mlima Kenya au upande wa Nyanza region, kiasi ya kwamba hata yeye mwenyewe hataamini. So huyo ndio mtu pekee ambaye mimi kwa maoni yangu nikiulizwa naona kwamba ana uwezo wa kuweza kupata kura nyingi sana Nyanza region kucompare na watu wengine, kwa sababu tukiangalia watu wengine unaona kwamba mtu kama Gladys Wanga sasa hivi ni unpopular Nyanza region na bila Raila Odinga hawezi chochote. Lakini hiyo ni maoni yangu tu, ningependa sana nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Wewe unadhani kwamba ni nani ambaye William Ruto atamchukua 2027 kama running mate wake? Mtazamaji wangu, niachie hapo chini katika sehemu ya comment section, usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa, bye bye.